بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an nastamir fi hadhihi ad-durus limatni safinati an-najah bitawfiqillah. Qal faslun shurutu al-fatihati 10. Boru اقرأ.
شروط الفاتحة
صوت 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 صوت.
الترتيب والموالاة
الترتيب والموالاة.
ومراعاة تشديداتها.
عندكم مراعاة تشديداتها، ماشي مراعاة حروفها.
تشديدات.
تمام. في شيء ناقص عندكم، utaweka alama useme saqitun fi hadhihi nuskha wa muraatu hurufiha, sawa.
ولا يسقط سقطة يسكت سقطة طويلة ولا قصيرة تقصد قطع قراءة
Wa alla qata al-qira'a
آياتها ومنها البسملة وعدم اللحن
المخل.
المخل بالمعنى، وأن تكون حالة القيام
Hebu karibia karibia karibia. Wa an takuna halat alqiyam
في الأرض، وأن يسمع نفسه القراءة
القراءة
وألا يتخللها ذكر
ذكر أجنبي.
أجنبي.
نعم. قال الشيخ رحمة الله عليه ونفعنا الله بعلومه في الدارين. فصل شروط الفاتحة. Sio masharti ya kusoma Fatiha. Na mtu aweza kushangaa masharti ya Fatiha hapa ametaja 10, na masharti ya takbiratul ihram tumesema ngapi? 16, na kwenye zile abiyati ametaja takriban 20, na takbiratul ihram ni maneno mawili tu na masharti 20, lakini Fatiha ni sura nzima na masharti 10 tu. Ajib yani, subhanallah. Tamam, almuhim قال شروط الفاتحة 10, masharti ya kusoma Fatiha ni 10. قال الأول الترتيب, ya kwanza الترتيب, يعني لا يقدم آية على آية، بسيط، لا يقدم آية على إيش؟ على آية. لكن لو قدم فيها حالات، akikadimisha aya ama akiharibu taratibu, akileta aya moja ilete mwanzo, icheleweshe aya fulani, kuna nini? Kuna hali tofauti tofauti. Yawezekana kwa yeye amfanya hivi kusudi, sawa? Akifanya kusudi, yawezekana ile taratibu aloharibu imekuja ikaharibu maana, sawa? Imekuja ikaharibu nini? Maana. Tuseme Bismillahir Rahmanir Rahim, ama mfano yani Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi ad-din, yani Malik yawmiddin, ile din amefanya nini? Ameleta alhamdulillahi ad-din, astaghfirullah alazim. Hapa maana imefanya nini? Imebadilika. Unajua mtu anaweza kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, maliki yawmiddin, arrahmanir rahim, maana imeharibika? Maana haijaharibika, lakini ile ya kwanza maana imefanya nini? Imeharibika, imebadilika, swala ishabatilika. Maadamu umefanya kusudi, swala imefanya nini? Imebatilika, swala imebatilika. Idha ghayyara almaana. Tamam, hadhihi hiya alhala alula. Alhala athaniya, ikiwa haijabadilisha maana, tumwambia qiraa chako kimefanya nini? Kimebatilika. Kuna tofauti baina ya swala kubatilika na kuna tofauti baina ya qiraa kufanya nini? Baina ya swala kubatilika na qiraa kubatilika ni tofauti. Qiraa kubatilika tumwambia swala iko pale pale, lakini lazima ufanye nini? Urudie. Wazi au msh wazi? Tamam. Haya, kisha sasa lau mtu akaakhirisha kitu ama akakadimisha kitu, Akikadimisha twamwambia almuqaddam la yasihu mutlaqan, kile alichokikadimisha hakisihi mutlaqan. Hakifanyi nini? Hakisihi mutlaqan. Yani umesema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, maliki yaumiddin, arrahmanir rahim, iyyaka na'budu. Toka mbele maliki, si umeitanguliza ile, haisihi mutlaqan. Haifanyi nini? Haisihi mutlaqan. Sawa? Mutlaqan yani wewe sema tu haisihi, maana mambo ya mutlaqan kuieleza itafahamika tukieleza hii hali ya pili. Hali ya pili mara nyingine wewe umeakhirisha kitu. Yani vipi? Umeanza sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, bismillahir rahmanir rahim. Sasa wataka kwenda mpaka ufike ihdina siratal mustaqim. Wewe umeanza sirata alladhina an'amta alayhim, sio? Sasa wewe umefanya nini hapo? Wewe kuna kitu umekichelewesha, sio? Umechelewesha bismillah, ukachelewesha alhamdulillah, maana ukaileta baada ya aya mwisho, yani baada ya sirata alladhina an'amta alayhim. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Hali kama hii mal hukum? Angalia, hadha kad la yahsul fi alwaqi', sio? Waqi' alhamdulillah, watu wote wasoma Fatiha inavyotakikana, lakini limadha tudhkar mithla hadhihi almas'ala? Ha? Ana sa'uawidukum yani min al'an mithla hadhihi almasail tudhkar lifathi aqli talib, yani akili ya mwanafunzi inafanya nini? Inafunguliwa, lile bongo linafunguliwa mpaka mwanafunzi azoee namna ya kufanyia tatbiki qawaid za sheria. Kwa sasa kwa safina wewe hata hujui kaida yoyote, sisi hatujui hata kaida zozote. Sisi inaitwaje? Tuambiwa hukumu tuenda zetu, tuambiwa hukumu tuenda zetu. Lakini kila unavyosoma, kwa mfano ukifika kwenye mukaddima kuna kaida moja au mbili waweza kugusiwa gusiwa, tatu hivi uelezwe. Ushaona? Kila unavyopanda zile kawaid sasa zinafanya nini? Zinathibitika. Kawaid zinathibitika vipi? Kwa kathrati almasail, kwa kuzoea masail mingi. Sasa ikiwa sisi tutasema tutaangalia tu masaili ya waqi pekee yake yale ambayo yatokea, ilikija jambo ambalo ni nadra kutokea, tutashindwa kuleta nini? Kuleta hukumu. Ndio maana haya masail kama haya ambayo labda waweza kusema basi nani atakuja asome hivyo? Tukwambia ina neno. Kweli ni nadra sana kupata mtu atasoma hivi, lakini tukwambia lau ikitokea hukumu tayari ushaijua. Kisha pia jambo jingine, wewe unashughulisha akili yako, unazoesha akili yako namna ya kufanya tatbiki qawaid za nini? Za kiusuli na qawaid za kifiqh. Tumeelewana? Falmuhim, لو بدأ كما قلنا بالآية السابعة، ameanza صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، بسم الله الرحمن الرحيم. Nini hukumu yake? Akasoma akafika mpaka pale ihdina sirata almustaqim. Ma alhukm? Naqul hadha aljuz athani, hii nusu ya pili, yani yeye ameakhirisha, amechelewesha bismillah mpaka ihdina sirata almustaqim, sio? Tumwambia ikiwa hakukusudia, fahamiane, ikiwa hakukusudia kumalizia ile sirata alladhina an'amta alayhim, si ameanza na sirata alladhina an'amta alayhim, kisha aliposema wala dhalin akaanza bismillah. Hii bismillah alipoanza alikuwa amekusudia kuwa mimi namalizia hii aya iliyopita ama simalizi. Ikiwa ankusudia kuwa yuamalizia, basi hafai ile aliyosoma bismillah mpaka ihdina sirata almustaqima, tumwambia haina maana, ni kama ambaye hajafanya nini, hajaisoma. Lakini ikiwa hajakusudia tatima, hajakusudia kukamilisha, wacha nitakufahamisha, usio na wasiwasi. Kwa mfano useme sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, bismillahir rahmanir rahim, na kwa akili yake hajakusudia kuwa ati yeye yamaliza zile ile aya aloi yuendelea, yani tuseme hajakusudia kuendelea na ile sirata alladhina an'amta alayhim, shaelewa? Yeye amekusudia mimi naanza kusoma upya. Tutamwambia sasa wewe utasoma tu mpaka utamaliza, mpaka lazima mpaka sirata taban. Lakini yule mwingine ambaye amesoma sirata alladhina an'amta alayhim kisha akamaliza wala dhalin, kisha akasoma bismillah akikusudia kuwa bwana mimi namaliza hii nini, namaliza hii sirata ambayo nishaianza, akasoma akafika mpaka ihdina sirata mustaqim, kisha akakumbuka kweli bwana mimi nimeharibu nini taratibu, lazima nifanye nini, nimalize. Tuambia hakuna kuendelea, tumalize tu sirata alladhina an'amta alayhim, lazima uanze mwanzo, kwa sababu hiki kipande ulichokisoma wewe ulikuwa unakusudia kumaliza kipande ambacho kimetangulia. Mafumo mwisho, mafumo ha? Mafumo ya boro la tamam, sauid, ma fi ishkal, ma fi ishkal. Angalia mtu akisoma kwa mfano Fatiha igawanye nusu mbili, Fatiha igawanye nusu mbili, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, paka hapo maliki yawmiddin, iyyaka na'budu, ile ni nusu ya pili, sawa. Hizi nusu mbili Kuna mtu anaweza kuanza na nusu ya pili kisha akaja akasoma nusu ya kwanza, sio? Ameanza na nusu ya pili Maliki yaumiddin mpaka wala dhalin, kisha akaja akaunganisha na nusu ya kwanza. Sasa tunamwambia hii nusu ya kwanza ulipoisoma wewe ulikuwa wakusudia kuwa
Yaani malizia sura.
wamalizia sura, maanake ushasoma nusu ya pili, sio? Sasa sema aimba kitu nusu ya kwanza, wacha niimalizie. Ikiwa wewe umekusudia kumalizia, basi ile nusu ya kwanza haihisabiki. Yani huwezi kusema ati baada ushasoma Maliki yaumiddin ukamaliza wala dhalin, kisha ukaanza bismillahir rahmanir rahim ukafika Maliki yaumiddin ukasema wacha tu mmalize, manake mimi yani ninakosea pale mwanzo kuharibu taratibu, lakini sasa sinshaanza vizuri, wacha mali. Tukwambia la, kwa sababu wewe hiki kipande kutoka alhamdu mpaka Maliki yaumiddin wewe ulikuwa umekusudia nini? Kuwa ati wamaliza ile ambao ulikuwa ushaharibu. Tumeelewana? Sasa nafikiri imekuwa audhah.
Sasa ina maana Fatiha nzima hakuna kitu.
Tumwambie aanze mwanzo sasa. Aanze Fatiha, yani aanze Fatiha upya. Tumwambie aanze Fatiha upya. Wazi? الحمد لله رب العالمين. الله يعينه. قال الترتيب الثاني الموالاة. أظن موجود عندك في نيل الرجاء، أظن أنه موجود، إن لم يكن موجودا فما في إشكال، هذه زيادة. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أوه، pia kitu kingine. Hii wakati gani tutamwambia amalize? Ile amesoma kipande cha kwanza, amesoma kipande cha pili. Amesoma kipande cha pili. Hii masala ya mwisho. Amesoma kipande cha pili. Kisha akaja akasoma kipande cha kwanza. Wakati gani tutamwambia una khiari ya kumaliza? Yani wewe imehisabika hiki kipande cha kwanza ulichokisoma sasa, baada ya kuwa umeharibu taratibu utamalizia ikiwa in lam yatul alfasl, ikiwa hakutokuwa na nafasi kubwa, kuna time nyingi. Yani kwa mfano amesoma Maliki yaumiddin, ameanza kile kipande cha pili iyyaka na'budu, sio tulisema iyyaka na'budu mpaka mwisho, kisha kaanza bismillahir rahmanir rahim mpaka Maliki yaumiddin. Akifika Maliki yaumiddin akatulia, ka pause, akakoma, yani kwa muda mrefu, na yeye alikuwa hajakusudia kuwa hiki kipande cha kwanza anamalizia. Si tulimwambia ati atamaliza? Tutamwambia tu atatimiza, yani ataongezea, hataanza mwanzo, sio? Si tunasema hivyo? Hii ni ikiwa hakuja kuwa na muda mrefu, yani hajanyamaza muda mrefu. Lakini ikiwa ati afika Maliki yaumiddin kisha akakoma muda mrefu akasema lakini si mimi nilikuwa nishasoma ile part nini, akaanza kujifikiria fikiria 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 mpaka akakumbuka, haina neno bwana, mmesoma kwenye safina kuwa naweza kumalizia. Tumwambia خلاص ushanyamaza muda mrefu, sasa ni lazima tu uanze mwanzo kivyovyote. Tumeelewana?
Lakini sharti alikuwa ameanza kuwa anaanza
Si eti sharti amekuwa ameanza upya, sharti ni kuwa hajakusudia kumalizia. Sawaan ameanza amekusudia kwanza upya ama hajakusudia chochote. Tumeelewana? Asema shekhe wal muwalat na abna boy.
yaani
Ndio nakwambia hadha kullu tatbiqan lilqawaid. Hii ni kufanya tatbiki ya zile qawaid. Na si eti haiwezekani. Wajua watoto wakianza kuhifadhi wanaweza kukosea, ama waweza pata labda mtu ameacha aya. Unajua kuna watu mtu ameacha aya na yeye ni ami, ni katika maawamu. Sisi tulizungumza udhu, ukiacha pati ya mkono, juzu ya mkono, hukuosha, ukamaliza waingia msikitini katika udhu, ukirudi afaa kufanya nini? Ukikumbuka bwana sijaosha mkono, afaa kufanya nini?
nafaa kuanza pale
Ngoja ngoja ngoja. Khubaib ati nini? Unisikia? Umejua swali, mbona unasema ah? Wale Hadrami wanasema ligala sami. Yule aliyosema basi ansikia. Hakulipenda tu. Hat
Yaani mfano ametawadha akaruka pati,
akaruka kidogo hivi mkono, akafika kwa mguu akamaliza, ewe mara ameona kuna sehemu hapa bado vumbi liko bwana, kumaanisha hakuosha.
akaanza kwanza ile kiungo, akaendelea maliza zote.
Kisha lazima aoshe viungo vilivyobakia. Lakini watu wengine, si watu wengine, wengi katika watu wadhani mimi ile part, ile sehemu ambayo sijaosha ndo nafanya nini? Anaosha tu ile sehemu kisha huyo anaenda swali. Kwa hivyo pia mtu anaweza kufanya hivyo kwenye Fatiha, ingawa ndio kasema si kawaida. Labda amesoma bismillahir rahmanir rahim, amefika mpaka wala dhalin, kisha akakumbuka bwana sikusoma arrahmanir rahim ile ya pili. Labda ichanganyikiwa hakuisoma ile, akasema arrahmanir rahim kisha kaendelea. Yani asiendelee wala dhalin, asiendelee arrahmanir rahim maliki yawmiddin, la, yeye akasema tu arrahmanir rahim, sina ziba tu lile pengo. Aweza kusema hivyo.
فممكن هذا يعني وإن كان بعيدا، نحن الآن كما قلت لكم هذا تطبيق بس للقواعد، هذا تطبيق للقواعد. هات nirudie tena. Oh. Sikiza bwana. Yani لا إله إلا الله محمد رسول الله، هذا يعني مش بسيط. أنا عرفت أنه صعب لما كنت أراجع، قلت أوه هذه المسألة مذكورة هنا، أنا نسيت kusema ukweli. Mimi nilikuwa nadhani kwa haya masala utajua kwenye mukaddima, nilipoona hapa nikasema do, masala haya yatajwa hapa, lakini sasa mimi nimesomeshwa hivi, ikabidi nitaje kama nilivyowaambia. Mimi najaribu kutaja yale maelezo ambayo walimu zangu wanitaja, na madamu ushasoma mpaka mukaddima hapa, safina haifai kuwa safina ndogo, yani fa kueleza sawa sawa. Falmuhim yani ya akhi, واحد إذا قرأ الجزء الثاني ثم الجزء الأول، قرأ من اهدنا الصراط، من إياك نعبد وإياك نستعين، ثم قرأ الجزء الأول، تمام، بسم الله الرحمن الرحيم إلى مالك يوم الدين. يمكن هو يقصد في قلبه أن لما بدأ من النصف الثاني فالآن هذا النصف الأول ينوي به إيش؟ تتمة، ينوي به أنه يتم إيش؟ الفاتحة. Tumeelewana? Yakusudia kuwa si mimi ninasoma tu nusu ya pili, basi sasa mimi naenda kusoma nusu ya kwanza ili nimalize Fatiha yote, sio? Akikusudia hivyo tumwambia, akishafika pale Maliki Yaumiddin akishakakumbuka, ah bwana, wajua kweli Fatiha lazima nini? Lazima taratibu, basi wacha tu niendelee. Tumwambia la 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 la, lianna hadha aljuz' athani anta qasadta bihi ايش؟ Au hadha an-nisf al-awwal anta qasadta bihi ايش؟ تكميل، قصدت تكميل النصف الثاني، هذا لا يصح. نقول له أعد الفاتحة، ابدأ من جديد، استأنف الفاتحة. واضح؟ لكن إذا نويت مثلا أنت نويت أن تبدأ من جديد، يعني مثلا واحد قرأ ولا الضالين، بدأ من النصف الثاني ثم قال ولا الضالين، ثم تذكر إيه bwana taratibu nini lazima, basi akaanza bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabb. Amekusudia nini yeye? Amekusudia kuwa ameanza Fatiha upya, au lam yaksud shay'an. Imma qasada annahu yabda al-Fatiha au yastanif al-Fatiha min jadid, au lam yaksud shay'an aslan. Ma'i au ma'a al-asaf? Ma'i. إذا كان قصد استئناف الفاتحة هذا بسيط، أو لم يقصد شيئا أيضا لا إشكال. فإذا كان الأمر هكذا فنقول يجوز له الآن أن يتم، أن يستمر، يعني hatutomwambia anza tena ukifika pale iyyaka naabudu. Tumeelewa? Lakini hadha bishart an la yatula alfasl, bishart an la yatula alfasl baina alnisf alawwal wa ile ya pili ambayo inaenda kumaliza. Sawa? Wallahu a'lam. Allah yu'inakum wa yahfazukum. قال الترتيب والموالاة. الثاني الموالاة. تمام. يعني هنا الموالاة نكفوتانيشة صح؟ فلا يجوز له أن يفصل بين، يعني أن يأتي شيء أثناء الفاتحة. لا تجي تقول بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله، تقوم بها bahati yako mbaya. تمام. هو أيضا سيذكر شيئا آخر متعلق بهذا. نعم.
كثير من الناس يسوون.
إذا قال الحمد لله أنا أقول خلاص هذا يحصل كثيرا، ثم هو يريد أن يستمر في الفاتحة، لا هذا ليس كذلك. لكن هذا الشرط في الحقيقة، هذا hii maelezo haya yanakuja kwenye ile sharti nyingine, yanakuja kwenye ile sharti nyingine. Hii muwala ni kuwa wewe ufuatanishe, kusiwe na kukomakoma kwingi, kusiwe na kukomakoma kwingi. Hii ya kuwa dhikr ajnabi, manake sharti ya mwisho asemaje? An la yatakhallalaha dhikrun ish ajnabiyun. Hii ndio itakuja hii sharti, yani maelezo haya ya kuchemua kisha mtu aseme alhamdulillah. Sawa? Ha? Yani wewe usikatize ile Fatiha kwa kitu chochote, usikatize Fatiha kwa kitu chochote. Almuwalani, usikatize Fatiha kwa kitu chochote, sawaan dhikr au ghair dhikr. Umenyamaza tu muda mrefu, tukwambia la, la tasih, la tasih. Tamam. Mfano usome Fatiha, katikati ya Fatiha usome aya mbili tatu zingine, kisha uendelee na aitwaje, uendelee na Fatiha, ma yasih. Kumekuwa kwa mfano useme bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim qul huwallahu ahad maliki yaumiddin. Iya, kuna taratibu ama hakuna? Taratibu iko, lakini hakuna muwala, hujafuatanisha zile aya, wewe kuna kitu umetia katikati. Tumeelewana?
Ama kunyamaza kwa muda mrefu. Sawa. Kisha asema shekhe, wa muraatu hurufiha, wa muraatu hurufiha aidan min ashuruti an turaiya huruf alfatiha, hadha muhim jiddan. Tamam, muhim jiddan. Uisome Fatiha inavyotakikana bwana, usi nini, usiruke, usiache herufi yote. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Kuna mmoja wenu hapa faslu rabi, ana kad kallamtuhu, ana nasitu man, alhamdulillah anni nasitu hadha, min hadha laysa muhimman. المهم أن نصحح الخطأ. ماذا كان يقول؟ اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. لا، صراط الذين أنعمت، هذه همزة قطع، ليست همزة وصل. واحد من أصحابكم كان يقول صراط الذين أنعمت عليهم، وأظن في واحد أيضا في الفصل الرابع يقول نفس الكلام، صراط الذين أنعمت عليهم. لا، مش صراط الذين أنعمت، صراط الذين أنعمت عليهم. واضح أو مش واضح؟ يجب إخراج، يعني مراعاة الحروف يا إخواني، مراعاة الضاد، الضاد، ض ض. أين مخرج الضاد؟ أين مخرج الضاد؟
هذا درسنا من
Aha, kuna watu wala dhalin, barra bih, Fatiha isihi.
الأضراس.
Wala dhalin, ametoa ulimi baina ya meno nje huko, haisihi tena kupigana tajwidi pale, basi ndo mafikiri kuna basi nini we hata we ni faqihi aina gani, kama hawezi kusema wala hawezi kusema wala dhalina inavyotakikana, asiswalishe, swali nyuma hapo, awe ni maamuma. Sawa, itakuja kule kwenye shuruti za jamaa, mtaona kuna kiswa tutakitaja ama kadhia fulani tutahitaji. Falmuhim muraatu hurufiha. Tamam. Lau mtu atapoteza ama ataporomosha harufu, kwa mfano aseme siratal ladhina an'amta alaihim, si pale kuna ile hamza ameiporomosha yeye, akiporomosha lazima ile kipande cha kile aya afanye nini? Akirudie lile neno, yani alirudie lile neno ambalo ameporomosha, arudie, kisha ndo aendelee zile zinazokuja. Sawa eh? Haya, muhimu sana ni ile dhadi. Dhadi hapo ndo watu kosea. Sawa, wa muraatu hurufiha. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini ikiwa atasema kwa maana sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim wala wachana hiyo. Kwa mfano bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, maliki yaumiddin iyyaka. Kama kuna watu watasema hivyo, maliki yaumiddin iyyaka. Kwa hivyo ameporomosha hamza pale, sio? Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Akasoma akafika mpaka mwisho, kisha akakumbuka kuwa ile alifu amefanya nini, ile ni hamza qat'i bwana. Akakumbuka yani amesoma safina bwana, ile ni hamza qat'i. Hatumwambii arudie ile lile neno kisha afanye nini, aendelee. Tuombe aanze Fatiha mwanzo, kwa ajili kumekuwa na muda mrefu baina ya yeye kuporomosha ile, yani ile muwala imekatika, tuseme muwala imefanya nini, imekatika. Kwa hivyo Fatiha ataianza mwanzo, ataianza mwanzo. Tumeelewa eh? Na lau ataharibu hiyo Fatiha kisha arukuu, ataharibu hiyo Fatiha kisha arukuu kusudi, batalat salatu. Lesh?
Swala Fatiha haijakamilika.
Kwa sababu amewacha Fatiha aliman amidan, na hiyo ni rukn, na tulisema ukitanguliza rukn ala rukni, شوف كيف تطبيق القواعد.
Au rukni min
نحن خلاص عندنا هناك في الترتيب أظن ذكرنا إذا قدمت ركنا قوليا، ركنا فعليا على ركن آخر فحكمه كذا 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 إذا علم وتعمد. سيو تمام. فمراعاة حروفها. هاي ممكن واحد يسأل، خصوصا يعني نحن مدرسة أهل حضرموت، واحد قد يسأل كيف قاف سمى قاف المشقوقة قا تقول صراط اهدنا الصراط المستقيم، ما حكم ذلك؟ اختلف العلماء، وهذه المسألة يعني شدد فيه البعض. ابن حجر يقول صلاة أهل حضرموت باطلة. ما يمزح، شوف ما يمزح. وهذا هكذا أنتم تعرفون كيف يعني إنصاف هؤلاء أصحاب حضرموت، كيف إنصافهم، مع أن ابن حجر يخالفهم في هذه المسألة ويقول أن صلاتهم باطلة، ما يجوز أن تقول اهدنا الصراط المستقيم، ما يجوز عندهم، عند ابن حجر. مع هذا bado wao wanampenda Ibn Hajar kuliko Ramli. Pamoja ya kuwa Ibn Hajar yuwakhalifu kwa masala kama haya, bado wao wanamkadimisha Ibn Hajar kuliko Ramli katika mambo mingi. Ahl Hadramut kule ukiambiwa ma huwa almu'tamad inda almadhhab ash-Shafi'i, wanakupa kauli Ibn Hajar, hawataki upuzi. Tumeelewa? Pamoja na kuwa yeye yuwakhalifu na hani masala yani sasa watu watubatilishia swala zetu yani madha tagul? Tamam. Fahamu? Lakini la, wao wameona hapa ndo ucha Mungu huko, hapa ndo swala, hapa ndo bora kwetu kwa dunia yetu na akhera yetu. Basi wanamkadimisha Ibn Hajar. Akwali nyingi kule ni Ibn Hajar, ni Ibn Hajar. Yemen ni hivyo.
Na sawa wakati wa sala anabadilisha maana
Sasa hii ya swala hii manake wewe una ruhusa, nafikiri niliwaambia mwanzo mwanzo wale walikuwa walihudhuria kutoka mwanzo. Wewe una ruhusa ukitaka kuchukua Ibn Hajar, ukitaka kuchukua nini? Ramli, zote ni mu'tamad. Sawa, na utasoma baadaye utajua pia kina Khatib na nini mpaka mwisho. Sasa wao kuna masala fulani ndio wamechukua kauli ya nani? Ya Ramli. Kuna masala fulani miongoni mwa masaili ambao wamechukua kauli ya Ramli ni haya. Miongoni mwa masaili ambao wamechukua kauli ya Ramli ni haya. Qaf. Na imekuja katika baadhi ya riwaya, kuwa hii qaf inaitwa gaful arab. Naam.
abadilishe maana.
Haibadilishi maana. La la la, hii qaf yatumika na watu wa Bedui, wale Waarabu wale wa asli hutumia gaf gaf. Hata Saudia watu ambao wamelelewa, yani utasema zile sehemu za mabedui bedui wanazungumza wakisema ga ga ga, hawasemi qa. Shole wanazungumza ga. Ni lugha iko tangu kitambo mpaka, lakini si Ramli tu jamani. Kuna Sheikhul Islam Zakaria al-Ansari. Sheikhul Islam Zakaria al-Ansari nafikiri mimi niliwaambia kuwa sanadi za hadithi zarudi kwake, sanadi za fiqhi zarudi kwake, sanadi za Qur'ani zarudi kwake, sanadi za tazkia, ilmu ya akhlaq zarudi kwake. Huyu Sheikhul Islam Zakaria al-Ansari. Yeye ana qiraati, ana ilmu ya nini? Qiraati. Na yeye ndo yasema gafi ya sahih. Sasa yeye itakuwa hoja yake ina nguvu kuliko ya nani? Ibn Hajar. Kwa sababu yeye ni yani ana takhasus ya nini? Ya qiraat. Kisha iwakwambia kuwa ile gaf inafanya nini? Inaswihi. Si unajua qiraat ni ya, kisha akwambia ile gaf inaswihi. Bas yeye amesema inaswihi, inakuwa yeye ana nguvu kidogo zaidi, na wao wakarajih kauli ya nani? Naam.
Sende ustadh nani ya Ibn Hajar.
Muhammad ibn Jazari,
Yeye Sheikh Ibn Hajar. Naam.
Muhammad ibn Jazari.
Ibn al-Jazari mimi sijui hao maulama wa tajwidi, mimi sijui. Sisi tuzungumzia nini? Mimi sijui maulama wa tajwidi wasema nini? Wallahu a'lam. Sijui maulama wa tajwidi wasema nini. Sawa, muraatu hurufiha. Kisha asema shekhe wa muraatu tashdidatiha. Naqif huna, sah? Sababu الوقت نقف هنا اليوم تأخرنا شوية لكن لا إشكال.